La Methodist nchini Kenya MCK limekabiliwa na mvutano hasa katika kaunti ya Meru ambapo ombi la kuondolewa kwa maaskofu 10 limewasilishwa. Askofu mkuu wa kanisa hilo Isaiah Deye pia ameonya au ameonywa kuwa atang'atuliwa baada ya waumini kumtuhumu kwa uongozi mbaya, utumizi mbaya wa mali ya kanisa na kuongezeka kwa miaka yake mamlakani. Mwanahabari wetu Muthoni Brenda na kina cha taarifa hiyo.
Nilikuwa nikitaka sana.
Maaskofu na waumini wa kanisa la Methodist wamempa askofu wa kanisa hilo Isaiah Deye ilani.
After extensive consultation, prayers, discernment and deep commitment of our church constitution and standing orders, we announce the intention of change of guard in the office of the presiding bishop, effective in the coming days.
Uongozi wa kanisa hilo umemtuhumu askofu kwa kupitisha muda aliowekewa uongozini, wakidai kuwa amekiuka sheria za kanisa zinazotaka maaskofu wastaafu wakifikisha miaka 60.
Overstaying in the office beyond retirement age. Our current bishop, if continue to stay in the office over 60 years, that is will be against our standing orders. Then there is also obstruction of transition and the manipulation of the processes. That have been spoken earlier. Umeona vile anaunda komiti zingine hata zieleweki na kufanya mambo ambayo we are not anchored in our standing orders.
Umri wa askofu huyo na muda ambao amehudumu sio masuala pekee yanayokosolewa. Uongozi huo pia ulitaja ukosefu wa uwazi katika masuala ya kifedha na maaskofu kuhamishwa bila kufuatilia kanuni za kanisa.
And then people are saying, how can we be changing presiding bishops everywhere, everybody at the... I asked, when I was general manager and I hired a manager, if he did not qualify in the first 6 months, I fired and hired another one.
Wasiwasi wa uongozi wa kanisa hilo ni pamoja na utata wa ukodishaji wa mali ya kanisa, hasa jumba la kukodisha lililo eneo la Gitanga. Watu wasiotambulika na uongozi huo wanadaiwa kuchukua kodi kwa miaka 2 sasa.
Stewardship of the church properties. This has been mentioned and a few of us have discussed it. I've put it in the limelight that there is a failure to safeguard critical church properties in Gitanga, Kitanga Road, Kilimani, and other properties. Also, under that, number one, we have unauthorized individuals who have been transacting and signing documents on behalf of the trustees.
Masuala ya fedha yakiwa katika uti wa mgogoro huu. Aidha, hakuna ripoti ya fedha ambayo imetolewa kwa miaka 2 sasa, mishahara ya wafanyakazi imechelewa na kanisa linakabiliana na deni la milioni 40 kutoka kwa mamlaka ya ushuru hapa nchini KRA.
Ile pesa KRA wamepeana notice ikolektiwe kwa Methodist Church and has appointed a managing director to do that. Pesa yenye haijalipwa Kenya Revenue Authority amounting to 44,528,899. This is the money yenye Kenya Revenue Authority inatudai. This letter was written to the Methodist Church on 10th April 2025.
Uongozi huo umeonya kuwa askofu huyo asipong'atuliwa mapema watalazimika kuuza mali ya kanisa ili walipe madeni. Muthoni Brenda, runinga ya TV47, Nairobi.